Gani?
Mimi mwananchi.
Hapa mama mmejazana wananchi.
Lazima
Ah, mnyama yupo eh? Ah, nitazungumza na mnyama pia ehe.
wanyama waonekane hapa, wanyama wapo msituni.
Kwa nini tena?
Ndio hivyo tu yani. Kwani wewe wanyama nakaa gapi bwana?
Wapo. Na wana ubonda mwingi, boli linatembea, si Simba Sports.
Wapo huku mjini. Kwa hiyo ina maana hapo hujasoma mpaka ukasema na ubonda mwingi. Hujasoma gazeti hapa eh.
Hiyo 5G. Ah, sina matokeo tu ya mpira.
Ndio hamna unyama tena hapo yani. Hamna unyama tena.
Kwa hamna unyama.
Hamna unyama.
Kilichobaki ni nini?
Au ukolo huo.
Sawa, kipi ambacho kimekuvutia wewe na ni kwa nini?
Hapa kilichomvutia mimi sana sana hiyo 5G tu hapo yani.
Mimi umeipenda 5G.
Nimeipenda sana kwa sababu alikuwa anaongea sana, oh, hatufungwi hatufungwi.
Kwa nini?
Leo wamekutana nacho. Anasema mtu mzima kakutana na kono la nyani.
Kwamba tano. Ah, ndo namuona Pacome Zouzoua huyo hapo.
Huyu ndio man of the match juzi hapa.
Kwa nini?
Kwa sababu wewe hapa ni yeye alikuwa kote kote yani, mbele yupo, nyuma yupo. Kibu haoni sehemu yani ya kupitia yani kwa ajili ya huyu jamaa eh.
Kibu. Lakini Kibu naye mbona goli aliliona fresh tu.
Ule anaomuita mkandaji ule alikuwa haonekani kabisa. Ile goli lenyewe tu alifunga kimazabezabe yani.
Mazabe vipi na Kasko jamani?
Ndio hivyo sasa, si mpira ulimgonga tu bahati mbaya ukaingia wavuni. Lakini haikustahili kabisa.
Sawa, haya kwa mchezo wa leo mmetoka na 5G yenu kule, mnara umesimama kweli kweli, lakini leo mpo kwa Wagosi wa Kaya nyumbani hapa.
Ndio tupo hapa Mkwakwani, lakini naamini pia mnara 5G utasimama hapa hapa.
Kwa nini unaamini hivi? Posti hii jamani.
Kikosi changu nakiamini. Lazima mnara 5G utasimama hapa hapa.
Niambie nani ambaye anakupa matumaini makubwa 5G kuendelea kusoma hapa?
Mimi naye muamini pale sasa Max.
Kwa nini Max?
Max namwamini sana. Hivyo tu yani.
Kwamba peke yake ndo 5G basi?
Yaani Max yule akiwepo waga mimi yani sinaga shaka kabisa na Yanga yangu yani.
Wewe unaamini kwamba leo mambo hapa bulbul?
Hapo uhakika ni mnara 5G utasimama tena.
Haya, sawa. Mwanalunyasi wamekusagia sana kunguni, wanasema wamefurahi. Yani hapa kila mtu anaona yani mambo yako fresh, hawataki kuamini. Yani nyinyi wanasema sasa hivi yani wanaishi kwa raha sana. Mambo vipi?
Mimi niko poa. Naitwa Mzee Ali Kipanga, ni Mdigo wa Tanga, ni mshabiki wa Simba
Safi, Mwanalunyasi.
siogopi chochote, ila tu ukweli ni kwamba Simba ndio timu kubwa Tanzania. Katika renki sasa hivi ni ya 7, renki zile za timu za Afrika Club Simba ni ya 7, Yanga yuko kwenye 10. Na maendeleo ya mpira wa Tanzania Simba ndio imefikisha hapa, kuingiza timu 4 ni Simba. Kwa hiyo hawa wanaongea tu kwa sababu wameshatufunga, basi wao ndio tayari washachukua ubingwa. Yaani wao bora, yaani hapa tayari washachukua ubingwa wao. Kutufunga sisi hapa, yaani wao ndio ubingwa.
Na wanachukua kweli au ukiangalia angalia?
Uwezo hawana wa kuchukua. Wewe huwezi kumfunga Simba ukasema umechukua ubingwa wakati umefungwa na Ihefu. Bado hujarudiana naye. Umeona? Leo pia anaweza asitoke hapa.
Wagosi wa kaya.
Kashalewa ushindi wa Simba goli 5. Amekariri. Lakini kwa upande mwingine mimi nashukuru kwamba Gamondi kwa upande wangu mimi amenisaidia.
Kusaidiaje?
Katika watu ambao huyu kocha alikuwa mimi yani sijamkubali tangu ameanza. Ni huyu kocha huyu.
Robertinho.
Sijamkubali.
Kwa sababu gani?
Uweze kushinda goli 1 bila unacheza sebene. Hiyo 1 bila hujamfunga Yanga wala hujamfunga Azam. Ni timu ya kawaida kama Namungo au labda timu ya kawaida kama Geita mfano.
Namungo kawaida vipi?
Ni timu ndogo haijafika daraja la Simba. Funga moja bila Yanga ile ndio ucheze sebene. Kwa hiyo nimeona huyu kocha huyu ana madhaifu. Na nilikuwa nategemea makocha watatu tu waje hapa.
Ambao
Kishingo huyo hapa aje, Uchebe na Gomez. Hao nilikuwa nategemea hapo.
hao ndio unawataka.
Lakini msaidizi wa kwetu arudi Mgunda.
Nani? Kwa nini unataka Mgunda arudi pale?
Wakati wa Mgunda mpira ulikuwa unatembea. Mimi nina imani kwa sababu huyu Robertinho ni mzungu tu, lakini Mgunda ana uwezo kuliko huyu. Watu tunakula burudani.
Chaba.
Simba tangu ameingia huyo kocha tunashinda kwa tabu. Tunashinda kwa tabu. Hata ile makundi tusingepita kama sio wachezaji wenyewe kuamua ile mechi. Kwa sababu gani? Hawana huyo kocha na matokeo sio mpira mzuri. Sasa utaona timu kama watani wetu hao wanaenda spidi. Wewe mpira wako unacheza lazima tufungwe tu. Kwa hiyo mimi nashukuru wakati fulani kwamba Gamondi ametusaidia.
Ile kuwafunga tano.
Yani faraja yangu pekee iliyobaki ilikuwa naona kocha huyu nataka afukuzwe kabisa.
Ndio ulichokuwa unataka wewe.
Na nimefurahi juzi Mwanaspoti hajaongea habari za Simba wala jana. Hivi leo haya ni hivi nimekuja kuchukua magazeti ya Mwanaspoti, nishanunua liko pale.
Nataka nione habari.
Ndio hii kazi imeanza.
Basi nilikuwa nataka nione kazi ya kwanza ilikuwa huyu, inataka hichi hapa hichi kitokee. Hichi ndio cha kwanza.
Kwamba
Hana uwezo huyu. Vipers haina, sio daraja la Simba. Umenipata? Yeye bado ni timu ndogo. Au kocha huyu anatakiwa apewe kama vile timu ndogo ndogo hizi zinazo kama Geita ndio apewe.
Geita ndogo vipi sasa?
Ndio, kwa sababu timu ino ya 8 Afrika au sasa hivi ni ya 7 Afrika katika vilabu. Unampaje huyu kocha? Au kwa sababu yeye Vipers kaipa ubingwa au kwa sababu kamfunga Yanga? Sisi wa viongozi wa Simba wanakosea, wasiangalie kocha gani kamfunga Yanga tu wamchukue. Waangalie kocha ambaye anakuja kufanya kazi. Kocha ana first 11, unaweza kunitajia first 11 ya kocha huyu? Hana. Mistake ya juzi, Kibu kaumia. Unamtoa Baleke mbele, unamtoa Chama, unamtoa Kanuti. Mzamiru ni mzuri lakini kwa dakika zile pale mtu utachemka saa ngapi ili acheze mpira? Ndio mistake aliyofanya. Sasa walipotoka Baleke, Kibu kaumia, wakawa wote wanapanda, wanashuka. Lakini kwa mpira wa juzi, bado tulikuwa na discipline nzuri tu. Sema hesabu za huyu, yani hesabu za huyo kocha sio. Yaani huyo kocha bado.
Sawa, kashaondoka Daniel Cadena, lakini pia Selemani Matola wanakwenda kusimama pale mpaka ambapo atakapotangazwa kocha mkuu.
Ndio. Ndio. Mimi Matola namkubali. Sababu Simba anaifahamu. Alafu wote wanaocheza ni wanawe. Kisaikolojia, unajua mchezaji sio mlipe hela tu. Sawa eh? Mchezaji sio mlipe hela tu, mchezaji una na kisaikolojia. Mgunda ni mzazi. Umeona? Huyu Matola wote ni ndugu, watoto ni tuseme ni wadogo zake. Kwa hiyo Mgunda yuko pale na Matola yuko hapa. Mimi naona Matola mzuri. Matola anafaa. Anafaa Matola kuliko huyo ulomtaja nani usijui.
Kuliko nani? Daniel Cadena?
Kadena. Mimi simkubali, simkubali.
Ama goalkeeper? Kwa sababu gani umkubali naye wakati magolikipa wako vizuri?
Kwani ngoja nikwambie kitu. Kocha wa kwani Tanzania tuna kocha wa makipa? Sasa kwa nini tunapenda wazungu? Ndio wanaotuangusha. Sasa umeona wamehangaika Simba, wamrudisha Mgunda pale pale. Ndio picha nakupa.
Kwamba Mgunda anarudi hapo.
Yaani Mgunda unajua sio msaidizi, atakiwa kocha mkuu. Sema tu Simba wanakosea. Daraja sawa, ana atamzidi hata huyu.
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo. Mtani wako Yanga baada ya kutoka kukuchapa wewe 5-1 ana kibarua hapa Mkwakwani dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union.
Kwa upande wangu kosi mimi hawako vizuri. Labda kama amejitahidi ni draw. Kila anafungwa leo.
Acha bana, mbona mapema kusema hivyo?
Na uhakika kwa sababu nimeona mwenendo wake sio mzuri. Hasa anapokuwa nyumbani anapoteza sana. Yaani kwa kweli leo anafungwa.
Kama
Hawezi kumsimamisha Yanga. Hawezi. Labda draw. Na mbinu nyingine zifanyike za ufundi, lakini kinyume cha hapo hawezi kushinda.
unaambiwa Yanga wana map. Max Azizi, Pacome Zouzoua.
Nasema hivi, mimi ni mshabiki wa Simba. Ile kikosi cha Yanga, huyu Zouzoua mimi namkubali.
Kwa nini Pacome Zouzoua?
Ni mchezaji kuliko yule Makudubela wanamuita nani, si Makudubela yule.
Skudu manao kama Kudubela.
Huyo Zouzoua ni mchezaji. Kwa ambaye atazungumzia ushabiki, atamponda huyu, lakini huyu ni mchezaji. Bonge la mchezaji huyu.
Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kutoka kwake?
Huyu jamaa kwanza ana control na mpira, ana nguvu za miguu. Kwanza. La pili, ni mchezaji ambaye anaweza akakimbia na mpira, anaweza akapiga na mpira. Kwa hiyo sifa zote zile anazo huyu mchezaji. Kulikuwa ni yule Skudu. Skudu ile ni garasa.
We wanamuita waziri wa raha.
Uhakika. Hamna raha. Kafanya nini? Kwani yale mambo ya kugeuza hivi Chama hawezi? Anaweza, lakini huyu ni mchezaji. Huyu ni mchezaji.
Kwa hiyo tutaenjoy boli hapa. Wagosi wa Kaya na Yanga.
Leo mimi ni Mtanga lakini na ni mzalendo kwanza, lakini Coast wapambane. Wakipambana watawamudu.
Sawa, wanasema wakipambana watawamudu. Mimi nazungumza hapa na mashabiki mbalimbali lakini pia wadau wa soka. Watuambie kwa namna ambavyo wanautizama mtanange wa leo. Anko, mimi natamani kwa kweli kuzungumza na wewe. Niko kwa huku kidogo tutizame huku. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Wema.
Kwema.
Waitwaje?
Haruna Muhammad Yusuf Menge,
Safi. Shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam, Yanga Afrika.
Ndio maana naiona hata hapa hiyo njano inawaka namna hii. Wazee watano.
Hatuna wasiwasi tena.
Mnasalimiana hivi? Sasa leo hapa mna kibarua na Wagosi wa Kaya wamewapania kweli.
Kweli ndugu zetu hawa, lakini waje kwa heshima. Wakija Kwa njia ya kufunguka hawatatuheshimu na sisi hatuta waheshimu. Kibarua watakuwa nacho, ila wakija kwa heshima wala hatuna ugomvi nao. Ugomvi wetu ulikuwa ni wale swaiba zake, na maswaiba tushamalizana nao.
Sawa, kwa namna ambavyo umetizama chama lako la Yanga Sports Club katoka kumchapa mtani wako 5-1. Leo hapa kwa Coastal Union ukiwatizama Coastal ni watoto wa nyumbani hapa, unawafahamu vizuri. Lakini chama lako la Yanga vipi unaona hapo?
Ndio maana nikakwambia ndugu mtangazaji, bado mahaba yapo nyumbani, lakini hawa wa nyumbani
Yaani kwa Coast upo.
waje kwa heshima, wanacheza na kaka zao, waje kwa heshima, ila wakija kusema heshima wataiweka, moto watakutana nao.
Kwa hiyo wakiwaheshimu wanaweza wakafunga.
Wakituheshimu tutafikiria.
Mfikirie kufungwa au?
Tutafikiria wametuheshimu, tuwatengeneze kinamna gani?
Kwa maana gani? Yaani kwamba muachie wafunge au mwafunge kidogo au mtoke sare?
Tutatengeneza mfumo wa heshima. Hatutatengeneza mfumo kama uliopita, tutatengeneza mfumo wa heshima.
Turubu hamtoifungua kwa hiyo. Basi sawa, kila la heri.
Nashukuru dada.
Kaka, umekaa kwa mbali kama una masikitiko, una wasiwasi, una shida gani?
Mimi na furaha kwa sababu timu yangu mimi mwananchi Yanga.
Ah, we mwananchi.
Ya,
Ah, wananchi mmejazana sana hapa.
mimi na furaha kwanza, nashukuru, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu. Coast sio timu ndogo kwa sababu ni timu ambayo inahitaji pia nafika mbali, lakini bado kitu kimoja nachowaomba labda na Coast waje kwa nidhamu. Waje kwa nidhamu. Na kwa sababu wanacheza na wakubwa zao na kaka zao. Na mpira ni matokeo dakika 90 tukatae, lakini Yanga ni timu kubwa. Unaona kama Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo tulio mwenzetu kichomkuta wamekiona na kimeonekana. Na mpira sio ugomvi. Mpira ni fair play. Ni mpira ni burudani. Kwa hiyo mpira ni burudani kwa Coast, sababu ni ndugu zetu, tutapunguza punguza madogo hata kama hata mbili.
Kwani mnara kutapungua kasi kidogo kwa Coastal Union.
Kwa sababu kwa sababu moja, kwa sababu unapocheza na kaka na unapokuwa unacheza na kaka yako, kwa sababu mkubwa ni mkubwa, lazima muheshimu. Mkubwa ni mkubwa. Hapo unacheza na mkubwa, kuna maneno mengine unatakiwa kuyasema. Unaona?
Kama maneno gani?
Unajua unapocheza na unapokuwa unapigana. Unaona? Sema tapigana. Kwa sababu Coast ni mwenzetu, unaona? Tampunguzia kidogo hata kama ni 2-1 au 2 kidogo yani.
Ah, kona ile lango lenu ataliona pia Coast eh?
Sisi kwanza tunashukuru Mungu. Sisi tuna kitu ambacho tunajivunia kwa golikipa. Unaona? Golikipa si kwa kudaka mpira tu. Yule alikuwa ni mchezaji. Unaona? Kwa hiyo mdaka mishale, mdaka mishale.
Bwana Diarra au yupi huyo unamzungumzia?
Unaona? Na kitu kingine si ukuta wetu, sio kama wenzetu.
Kwamba kuta yenu ukoje na wenzenu ukoje?
Ukuta wetu sisi ni wazege, lakini ukuta wenzetu ni wa makuti.
Ambao ni upi huo?
Sitaki niseme sana huko, lakini kichwa ukuta wenzetu 5-1. Unaona? Lakini kwa sababu ni wenzetu atapiga 2-1 au 3. Unaona? Kwa hiyo nachowaomba ndugu zangu wananchi, watu wa Tanga, mpira ni amani, mpira ni burudani, mpira ni upendo. Hata mpira unapoisha lazima tunapeana mikono kama fair play. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuomba tucheze mpira mzuri, watu heshimu, tutawaheshimu.